Alimpigia Ruto kura leo hii ambebe Raila apeleke AU. Was that in his agenda? Hiyo ilikuwa kwa manifesto yake? Tunashangilia nini Raila akienda AU? Wewe mwenye huna kitu kwa mfuko wako, wewe mwenye huna kitu kwa mfuko wako leo hii Raila ameenda AU. What will that benefit you with as an individual?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Mr. Speaker. Nataka kwanza kuwakaribisha mashemeji zangu ambao ni Wakamba, leo tumewarudisha nyumbani. Asante sana. Tena nataka kuinform wale wengine walifanya ile mkutano ya jana ya kupeleka wakabila nyumbani, wajue kana kwamba wameongezea wakabila. Mr. Speaker, mada ni kuwa je, hii serikali inafanya kazi? Kwa maoni yangu mimi naona inafanya kazi. Kwa nini Mr. Speaker? Imefanya kazi, lakini kuna kazi kidogo tu ilikuwa imebakisha peke yake. Ilikuwa tu imebakisha tu wauze State House. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Zile vitu zote muhimu tuko nazo walikuwa wameuza. Na ninashangaa sana, tulikuwa tunaona Mheshimiwa Rais anatembea kila usiku, kila mchana. Je, hatukujua kana kwamba alikuwa anaenda kutafutia mali zetu market? Ya kwanza akapata, akauza uwanja ya ndege. Ndio huyo akakuja tena akauza mambo na hospitali, kila hospitali ashauza. Ile kitu alikuwa amebakisha ni nini? Ni State House. Lakini Mwenyezi Mungu ako na sisi, ambapo Trump pia amesaidia, ingekuwa imeuzwa. Mr. Speaker, sina mengi ya kusema kwa sababu miaka ni mbili imebaki na bado tuwajipanga kupeleka huyu jamaa nyumbani. Kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Wanaokejeli Stephen Kalonzo Musyoka kana kwamba hana pesa, tunataka tuwainform leo kana kwamba tumekaa chini, tumerudisha jamaa wetu nyumbani, na pande ya pesa, kama ni pesa, mnajua pesa inakuanga wapi. Asante sana Mr. Speaker.
Wabunge hoye, nafikiri kwa majina nyote mnanijua. Mimi naitwa Kombo Choba, na katika ile bunge la Changamwe nafikiri hata Mheshimiwa Spika mwenyewe alikuwa hajui njia ya kuja hii Changamwe wakati alivyokuwa kule kwa Shimba Hills. Mimi ndio nilimvukisha feri, na alivyokuja hapa nikampeleka kwa Mheshimiwa Omar Mwinyi Shimbwa, mbunge wa Changamwe, akalalamika matatizo yake na kweli kwa kweli akaanzishwa mradi wa kuuza dawa mende na dawa panya, na mpaka hivi sasa vile alibandikiwa mkono na Mheshimiwa Omar Mwinyi, mpaka hivi sasa yuko Changamwe na ndio anaendelea hii Changamwe. Kwa hiyo tumpongezeni Mheshimiwa Kimondio. Mimi naja kwa mada. Mada yangu, maoni yangu mimi naweza sema navumilia mimi kuwa Mkenya. Sijivunii kuwa Mkenya, navumilia kuwa Mkenya katika huu utawala wa Mheshimiwa Ruto. Kwa sababu Mheshimiwa Kimondio ameleta tu mada yangu kidogo, ndiposa mimi nikasema kwamba navumilia kuwa Mkenya. Kusema ukweli, Mwenyezi Mungu alete neema yake. Kwa mfano kama sasa hivi kuna uchaguzi, basi kusimame water manager na Ruto, mimi nitapiga vile mchizi yule water manager, mimi nitampigia water manager. Narudia tena Mheshimiwa Spika.
I want to rule that our hata No. Wanajuana. Out of order. You are out of order. Hawa wanajuana. Proceed. You are out of order, Mheshimiwa. You are out of order. You are out of order. I get what I'm saying. Out of order, bwana. Proceed, Kombo.
Narudia tena. Mwenyezi Mungu alete uwezo wake sasa hivi. Ruto asimame hapa, water manager hapa, huyu chizi kama rais. Mimi basi nitampigia water manager. Kwa sababu maana kuongea hivyo kwa sababu Mimi tayari ishanifika mambo na afya, mimi mwenyewe ishanifika. Na nikajua kwamba isingefika hapa kama si Ruto. Na mambo ya afya mimi yashanifika kwa bibi yangu. Na kipindi hicho ilikuwa ni NHIF, nilijua kweli waliweka NHIF kidogo walikuwa wanaona mbele. Lakini hii SHA tusikae tukadanganyana. Mimi kama sisemi ni biashara ya mtu, basi ni utapeli mahali unaenda. Mimi mwenyewe nililipa SHA zaidi ya miezi 6. Na mwisho wa siku baba, kiasi kwamba upate hiyo pesa, hiyo network ifanye kazi ikubali, utakesha, utalipa pesa yako wewe mwenyewe kutoka kwa mfuko. SHA haisaidii. Ingawaje juzi tu alitoa kucha kidogo akasema kwamba huyo Adani hafai. Mimi kimaoni yangu naweza sema kwamba Ruto ile ilikuwa si kazi yake ya kumsimamisha Adani. Kisheria iko komiti ya uchukuzi ndani ya bunge, iko komiti ya energy ndani ya bunge, ile ndio ilikuwa inafaa ichunguze mambo ya Adani, wampige break. Lakini sasa hivi vile ni dikteta, komiti ilishikwa, walihoji, wakasema uko safi. Mwenyewe akaona sasa hapa kimeumana, ndo akaja sema yeye mwenyewe. Ni kumaanisha kwamba Ruto mpaka sasa ni dikteta, yaani tena ni dikteta wa wabunge wote. Wewe sasa hii mbunge atakuja hapa atakufanyia wewe kama mwananchi wake, lakini hakufanyii kwa sababu ya Ruto. Vile washajua haya wabunge wote wanajificha tu. Ruto hafai, hafai, lakini utafanya nini? Mridhishe kafiri ufanye mradi wako. Ndio hawa wabunge wetu wengi, yaani ni wanaimba tu Ruto hapa mdomoni, lakini rohoni hayumo. Kwa hiyo wenzangu, wabunge wenzangu, nawaambia kama kesho, kama kutakuwa na uchaguzi, kuanzia rais mpaka MCA hapo chini, mimi naweza sema ukienda tu kwa ile ballot, yaani hiyo ya rais kwa mfano, basi kama kuna mtu mwingine wewe mchague, lakini asiwe Ruto. Kama kuna mtu mwingine mchague, lakini sio Ruto. Ukienda kwa mbunge na wajijua wewe ndio uko Changamwe.
Summarize, baba.
Tuache hawa wabunge, kwa sababu sasa naona katika hili bunge kuna watu kidogo wanaleta watu, yani mikia mbuzi. Unajua mkia wa mbuzi yani haufiki, ukijipiga hufiki kwenye nundu, ni hapo tu. Wanakuja hapa wanajipiga nini, wanajipiga makamama kwamba 2027 simama, lakini mimi nawaambia huyo mwenye alikuja kidogo akajaribu kupima maji, mwambie yeye anajaribu kupima maji na futi. Si unajua futi? Sasa yeye anapima maji na futi, haiwezi enda ndani, itolea tu. Kwa hiyo machache, 2027 kwa niaba ya Mheshimiwa Omar Mwinyi, tumrudisheni tena na tena na tena. Asanteni.
Jambo la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo ni tujiulize, utendaji kazi wa rais unapimwa na nini? Wengine wanasema uchumi umekua, wengine wanasema inflation imerudi chini. Kulingana na mimi, swali ambalo ningeuliza, ambalo ni basic question, basic kwa wenye wameketi hapa, alipoingia uongozini, akienda kwa records zake za serikali, Wakenya wangapi walikuwa wanalipa ushuru kupitia kwa pay as you earn alipokuwa akiingia? Leo hii akirudi katika daftari zake na angalie ni wangapi wanalipa. If the difference is positive, he is working. If the difference is negative, then he is doing nothing. That is the basic ya kudetermine kwamba president anafanya kazi ama hafanyi. Sababu kama ni negative, inamaanisha kuwa kama unga ilikuwa shilingi 200, watu wengi walikuwa wanaweza kuinunua ingawa wanaumia, lakini imeshuka na watu wamefutwa kazi, huwezi kuafford kununua hiyo unga. So lazima rais aangalie ya kwamba zile mikakati ambazo kwamba amezieka ni zile ambazo zinaweza ku enable more Kenyans to be employed, more Kenyans to be able to earn. Nimesikia mheshimiwa pastor mwenzangu amezungumzia nyumba. Hakika nyumba zinajengwa. What is the price per unit? Nyumba ni pesa ngapi? Unaambiwa ni milioni kadhaa.
Wewe huna kibarua, si kupenda kwako ulale pale nje. We si kupenda kwako uende kwa mlango wa godown ungoje kazi ukose. Utanunua hiyo nyumba mwaka gani? That is the question. Education sector. Kuna watoto wamepita vizuri high school, hawawezi kwenda university because of this funding model. Where are we taking these children? Wataenda wapi? So sometimes I tend to wonder, kama mimi niko Kenya gani, Wakenya wenzangu ambao wanapiga makofi His Excellency Ruto anafanya kazi wako Kenya gani? Kama sio ukabila. Ni ukabila tu. President wa hili bunge amesema ukweli, Kenya siasa ni ukabila. Leo hii watu wa ODM watashangilia, wapige makofi, Ruto anafanya kazi. But he's doing nothing. Ni hakuna kitu Ruto amefanyia hao watu wa ODM hao wenyewe. Hakuna. Tuambiane ukweli. Yule Ruto ambaye alikuwa anatenga kwa serikali ya Uhuru ndio bado anatenga kwa serikali yake. Wale watu wa ODM wanapiga makofi kwamba tuko kwa serikali, serikali iko imara, miaka 10. What has changed? Tuambiane ukweli. Unajua mi shida yangu kama mtumishi ni kuambiana ukweli. Tusiwe kwamba tunabebewa akili. Ikiwa kwamba hubebewi akili, we mtu wa ODM hapo mahali ulipo, ingiza mkono wako kwa mfuko leo, toa pesa nione uko na pesa ngapi saizi. How much do you have? How much do you have? Have you paid school fee? Mtoto wako amefunga shule bila arrears? Unaishi kwa nyumba yako leo hii hapa Mombasa, na hiyo nyumba yenye unaishi leo hii ushalipa rent, ushalipa moto, umelipa bili ya moto, ya maji. Have you paid done that? I'm summarizing by saying, nimesikia mwenzangu akisema katika hili bunge kwamba Ruto amefanya kazi, amebeba Raila, amepeleka AU. Who voted Ruto to take Raila to AU? Nani alimpigia Ruto kura leo hii ambebe Raila apeleke AU? Was that in his agenda? Hiyo ilikuwa kwa manifesto yake? Tunashangilia nini Raila akienda AU? Wewe mwenye huna kitu kwa mfuko wako, wewe mwenye huna kitu kwa mfuko wako leo hii, Raila ameenda AU. What will that benefit you with as an individual? Mheshimiwa Spika, asante sana. Naomba tufunge bunge, unipe nafasi mchana kama watu wako hapa ni